Licha ya maneno mengi yanayomwandama msanii wa Bongo Flava Harmonize juu ya kutaka kuachana na kundi lake la WCB, kundi ambalo limemtoa kutoka mwanzo kabisa, na maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kwamba Harmonize muda wote na saa yote anaweza akaondoka pale WCB. So maelezo hayo sio mageni sana kwa masikio ya watu wengi, hasa wanaofuatilia burudani. Sasa haya maneno yamekuwa yakizungumzwa hapa juzi, pia tumeona Harmonize baada ya maneno kuwa makubwa, tumemwona amemtembelea mama yake Diamond pale nyumbani kwake na wakachukua video na nini, so wakawa wanafurahi pamoja. Alikuwepo pia bwana yake na mama Diamond, lakini pia Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz. So hii inadhihirisha kwamba inawezekana haya tu yakawa maneno ya nje na yasiwe ya ukweli, lakini zipo factors zingine ambazo watu wanazitazama, pengine ile ni uzugaji tu, lakini hawa watu hawako. Ukweli ni kwamba Harmonize yeye anataka kuchomoka kwenye kundi hilo la WCB, iwe kwa ugomvi au iwe tu kwa furaha, kwa sababu hata hizi stories za yeye kubadilisha pia maelezo kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambako kwenye Instagram yake palikuwa pakisomeka signed under WCB, imebadilika sasa hivi inaonekana tu ni msanii ambaye anasema WCB for life. So haya ni maelezo ambayo watu wengine wanayajudge kama ni mtu ambaye anatoka pale WCB. So huu ni utangulizi, lakini issue ambayo nimetaka nikwambie leo ni kutokana na kile ambacho amekipost kwenye kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ni muda mfupi tu ujao, ni kwamba Harmonize yeye hajali maelezo ambayo wamekuwa wakiyazungumza watu wengi sana juu ya kuondoka kwake WCB au hizo stories zinazoendelea kwenye mitaa kwamba Harmonize anytime anachomoka WCB, na ile spirit yake ya kusupport ma legend imekuwa ikiendelea. Last time amemsupport Q Chillah na umeona ngoma zaidi ya 4 kama sijakosea ameweza kumsaidia, na hizo zote amefanya gharama yeye, lakini pia alimzawadia zawadi ya gari na nini. So this time around Harmonize amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaandika maelezo haya, na maelezo haya yanaonyesha anashukuru kile ambacho anakifanya kimeanza kuonekana au matunda yameanza kuonekana kwenye jamii. Ni kwamba watu wameanza kuomba show za Q Chillah, tofauti na hapo zamani. Q Chillah amekuwa yupo kimya sana, hatuoni hizo shamla shamla za kufanya show, na hiyo ni kwa sababu hakuwa na zile ngoma ambazo ataenda kuperform na zikamtambulisha vizuri kwa mashabiki zake. Harmonize ameshare kipande cha video kwenye Instagram na akaandika maelezo, akasema nilikuwa nikikuombea Mungu, of course akasema nilikuwa nikimuomba Mungu sana hatua hii ama wakati huu ufike, ama kweli Mungu amtupi mja wake. Leo yametimia, Big Bro anasimama jukwani na kupewa heshima kubwa kama mwanzo. Akasema go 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 bro, it's your time to make your family proud. Najua wakazi wa Dar es Salaam wanakusubiri kwa hamu sana pale Tabata Mona Lounge, ila kwa jinsi ninavyoona hata sijui kama nitakosa, ukichanganya na hivi nilivyonyimwa visa. Akacheka sana akasema Tabata mwambie mwenzio patachimbika Mona Lounge. So akaweka pale hashtag the return of Q Chillah, official Q Chief, alafu hashtag Konde Boy everybody, Konde Boy for everybody. So hayo ni maelezo ambayo ameyaweka hapo na amepost hicho kipande cha video ambacho kinaonyesha promo ya show ya Q Chillah. Inaonekana Q Chillah atakuwa na show pale Mona Lounge Tabata. Inawezekana kabisa na hata Harmonize tukamuona pale kama ambavyo mwenyewe amezungumza. So ni hivyo, na kwa hayo yote unaona mtazamo gani? Unaweza ukatuandikia kupitia channel yetu hapo ya YouTube ya Haja TV kwa mtazamo wako unaweza ukatuachia maoni yako, lakini pia usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Unaweza pia ukacomment ili kupata taarifa nyingine nyingi zinazoendelea kutokea duniani. Mimi naitwa Saidi Haja on Instagram, Facebook na Twitter.